Binadamu kawaida kulalamika.
Kulalamika. Maana nimeona anatuonyesha hadi picha zako ukutani nikasema eh. Namuuliza huyu S2kizzy huyu.
Sasa sio nyumba nimepanga mimi, lazima si mimi na wasanii wangu, kwa hiyo picha zangu lazima ziwepo kila sehemu. Hata ofisini kwangu na picha zangu, ukienda Kinondoni utakuta picha zangu, ukija kwangu utakuta picha zangu. Kwa hiyo
Kodi hujamlipa.
ya kodi zangu hata tumeshawalipa, lakini imebakia kodi miezi 3 nadhani, kwa sababu pale walikuwa wanatakiwa wahame wale wasanii wangu, natafutia nyumba kubwa kwa ajili ya kuweka ofisi na kila kitu, lakini kupata nyumba sasa hivi tabu. Kwa hiyo tumetumia kama miezi 2, kila sehemu unaopata unaambiwa mara hii tunaruhusu nyumba, lakini sio ofisi. Lakini anataka iwe ofisi, anataka watu waishi. Kwa hiyo inatusumbua, ndio maana time inaenda. Kwa hiyo tutawapa hela yao.
Unataka maeneo gani mimi nikupangisha kwangu Sinza? Kwa Remi hapa.
Kwa Lemi
Karibu na kwa Kiswele, ile nyumba ya Kiswele inayofuata ile nyumba yangu Sinza.
shingapi? Ni nyumba nataka nyumba ina vyumba vingapi?
Mimi tu,
Nataka kweli nipo serious.
ina vyumba vitatu, dining, sebule. Kwa Kiswele unapajua kwa Remi? Uliza kwa Kiswele wapi?
Kwa Kisole.
Nyumba inayofuata ya Kiswele ni nyumba yangu ile.
Basi itabidi
Sinza kwa Remi.
basi kama ni hivyo itakuwa vema zaidi, kwa sababu tunatafuta nyumba kubwa tuweke wakae wasanii, hatutaki tena kulipa, maana nilikuwa nalipa sehemu kama nne, sasa inani cost sometimes, naona natumia hela nyingi wakati naweza kufanya kitu kidogo kwa wakati mmoja.
Manake ndugu yangu mimi napangisha 700,000 kwa mwezi.
Shilingi ngapi mnapangisha?
Ina vyumba vitatu.
700,000. Sinza hapa hapa 700,000.
Sinza hapa hapa 700,000 kwa mwezi, ina vyumba vitatu, master kimoja.
Eh?
Sawa?
Halo?
Nakwambia 700,000 kwa mwezi, vyumba vitatu, master kimoja, dining, sebule.
Ndani ya geti.
Ndani ya geti kwa Kiswele nyumba inayofuata. Wewe ukienda pale uliza nyumba ya Mwijaku au nyumba ya Mwemba.
Eh bana, sasa mbona nilikuwa sijui? Maana tumesumbuka sana, tumesumbuka sana kupata
Manake mimi nimeshangaa, wewe umeenda South Africa umekaa wiki ngapi zile eh? Na mnaonekana kabisa mnaishi maisha expensive. Ushinde kweli kulipa kodi.
Tena uko wewe na Bigi.
Upo na Bigi au Bigi hujamwambia?
sio tumeshindwa kulipa kodi.
Au Bigi naye kaishiwa?
Watu hawajashindwa kulipa kodi.
Isijekaa amekukopa albamu ile, isijekaa
Eti
Watu
amekukopa.
walikuwa wanataka kuhama. Kwa hiyo muda unavyozidi kutafuta nyumba ndio muda unaenda, sio wanashindwa kulipa kodi.
Ah.
au Bigi hajakulipa bado?
Kakukopa nini?
Bigi asinilipe, Diamond ndo msanii anaongoza kwa kulipa kuliko wasanii wote Tanzania.
Sasa mbona ulipi kodi sasa?
Ah, umewahi kufanya kazi na wasanii wote kwani?
Ndio.
Sasa mbona
Umewahi kufanya kazi na Alikiba?
Nimeshafanya kazi na wasanii wote bro, kwa hiyo unajua.
Alikiba hajakulipa vizuri?
Najua biashara yangu. Ah, wewe unasema wewe sasa.
sasa S2kizzy?
Nani Konde hajakulipa vizuri
Bro, ngoja nikwambie, in short ipo hivi. Mimi ni kijana na miaka michache sana. Niko kwenye game na miaka 3. Katika producer wote uliowaona Tanzania, hakuna producer amepata mafanikio kama mimi. Period. Niambie, nitajie ambaye unamjua wewe.
kuliko P-Funk?
P-Funk nimekwambia, P-Funk ni legendary. Naongelea mimi in generation yetu sisi. Nitajie.
Mako, Moko.
Nani?
Moko amejenga kwao Kiluvya.
Nani hajajenga kwao sasa?
Moko kajenga Kiluvya hapa Dar es Salaam, nyumba kubwa tu, floor moja.
Nani hajajenga kwao?
Sasa na ndio useme umejenga wapi? Maana Moko kajenga Kiluvya na picha kanitumia.
Mimi kwetu Mbeya nimejenga.
Mbeya sasa kumbe umejenga mkoani bwana. Sisi nasema kujenga Dar.
Ndio, mimi nimejenga kwetu Mbeya, nimejenga kwetu Mbeya, nina mafanikio yangu na ofisi zangu.
Ah, ukisema za kujenga mkoani, Moko kajenga nyumba mbili.
Ndio
Tunasema Dar.
nakwambieje bro, mimi sishindane na mtu mafanikio, lakini mimi na miaka yangu 3 kwenye game na naona mafanikio yangu ni makubwa sana, sio tu kwenye mziki, sio tu kwenye mafanikio ya pesa na nini, hata kwenye mziki. Mimi na mtu nimetoa maproducer ambao wanafanya vizuri na wanaiti, si unaelewa bro? Tatizo la Tanzania ni moja tu. There is no appreciation, there is always competition, yani there is no appreciation.
Eh.
That's why hakunaga wasanii wa Tanzania, hakunaga watu wa Tanzania wanaodumu, kwa sababu tunaamini katika vile vitu vya zamani. Kwa mfano, msanii mdogo anaweza akafanya vitu vikubwa, let's say Marioo akaleta kitu kipya kabisa, watu wasikiongelee, wanataka kuongelea walichokifanya watu wa zamani tu. Anaweza akaja producer akafanya vitu vikubwa na kwa sababu tu wakuwepo miaka 10, 20 iliyopita, hawezi kuongelea, wanataka kuongelea vitu vya zamani.
Eh.
Anaweza akaja mtangazaji akaja na idea mpya akaja na nini, na watu wasiongelee, wakataka kuendelea kuongelea marejendari wale wale. Ndio kitu ambacho Wamarekani wanatushinda.
Kabisa.
Ndio maana wakina Lady wanatokea Wanahiti, wanakuwa na vitu vikubwa kwa sababu watu wana appreciate kitu wanachokifanya watu.
Kabisa. Kabisa mimi nakuunga mkono. Simuona kama mimi ndio mtangazaji mwenye mvuto sasa hivi East Africa. Lakini watu wanashindwa kukubali, wanajaribu kuwasupport wa malejendari. Umeongea point sana. Sasa kuhusu mimi nataka nikupangishe Sinza. Uko wapi? Twende ukaone kama utaipenda, nikupe mkataba.
Sasa hivi sasa huwezi kuniambia hivyo nije tu sasa hivi eti ukapangishe Sinza kufanya.
Ah, uione kwanza.
Nakukabidhisha meja. Niko na mambo yangu sasa hivi.
Basi hata kesho nikitoka kwenye kipindi.
Nataka niko kwangu. Hapa nataka nikamfuate Tuda ananifanyia decoration, so yeah.
Ah. Basi bwana, mimi yule mwenye nyumba alinipanikisha, nikasema huyu mtu kafanya juzi album au kakopwa album kakopwa.
Yeah, kwa hiyo ndo namta.
Nilimind sema nzuri uzuri, umeongea vizuri. Umeweka sawa. Mimi nilijua amekukopa.
Hamna, watu ujue, afu sasa kuchelewesha kusema eti kodi ya miezi 3 tunataka kuhama ndio maana hatujailipa. Ni sio kitu kikubwa, ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha ya vijana. Kwa sababu mimi ni kijana, sina mahela mengi eti kwamba na mahela mengi kama tajiri fulani. Mimi ni kijana hasa napambana kama wasanii wengine, kama producer.
Ni kweli.
Ninavyolipa kodi kwangu, ndalipa na studio, ndalipa na wapi. Nikija kuchanganya kodi zangu zote unakuta zinafika milioni 4, milioni ngapi. Kwa hiyo siwezi kuwa nazo zote eti kwa wakati mmoja kila sehemu ni satisfy. No, siwezi.
Kweli.
Sometimes nachelewa huku lakini nitalipa. Ndio maana pale nimeishi zaidi ya miaka 2. Sasa hii nataka kuhama, ndio maana tumekaa muda wote tunatafuta.
Kweli.
Lakini pia sio na kama mimi na wasanii wangu, ni vijana wengine ambao mimi pia natafuta njia wafanikiwe. Kwa hiyo kuchelewesha ni kitu cha kawaida, miezi miwili mitatu.
Kawaida.
It's a normal thing.
Kweli. Kweli.
Ila Watanzania kwa sababu ni sisi tunaona kama labda no, hamna.
Miaka
Ni mimi mwenyewe na michango yangu na
safari ya South Africa ndio imewashtua watu ile. Wakajua uko vizuri.
ana hiyo nadhani nilivyokuwa South pia nilikuwa South kwa nikashindwa kutulia pa kufanya vitu vingine hapa Bongo, ndio maana. Kwa hiyo nadhani hivyo, lakini safari ya South Africa ina mafanikio makubwa sana kwa muziki wa Tanzania, kwa watu wanaojua production, wanajua vitu vyote vimetokea South Africa.
Wanakulipa, lakini sasa hao isijekaa Big ameconnect afu hawakulipi.
Wameona wananilipa ndo wananilipa.
Unajua Big naye mjanja.
Hamna si ujanja. Diamond analipa vizuri sana, wananilipa vizuri sana.
Nakwambia wanakulipa kwa sababu wewe unafanya kazi kubwa hivyo alafu madeni huku unadaiwa.
Hakuna sasa, si kawaida.
Ah ah. Mimi
Shida hii kote nimeshakwambia. Nikuulize swali bro, wewe una ofisi yako sio?
na ofisi yangu nayo
Si unayo? Una nyumbani kwako sio?
na nyumbani kwangu
Ndio, labda una nyumbani kwa mama yako pia sio?
kwa wazazi wangu papo kabisa.
Kwa wazazi wako sio? Unaweza kuwa unalipa kwako, unalipa ofisini kwako, unalipa na kwa wazazi wako, lakini mwisho wa siku ukachelewesha kulipa kwa wazazi wako kwa sababu unalipa kwako, kwa sababu nini, kuna nini, lakini si unalipa, ukachelewesha mwezi mmoja miwili, ni kawaida. Kwa hiyo mtu asichukulie kama ni swala big deal labda nini.
Kawaida.
Hata Bakhresa sio kwamba ukimfuata hivi sasa hivi nataka hela atakupa, anaweza kukwambia sina hela sasa hivi. Kwa hata mimi naweza nikawa na hela lakini na plan ya kitu kingine.
Kweli. Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo ni kawaida.
Hapo sema kwa hiyo mzee, lakini utamlipa hela yake.
Hela yake si anachukua tu. Cheki yangu jana tumetoka kuifanyia, tunasubiri wafanyie clearance tu hapa jana. Jana mbona nilikuwa na hela nimemuonyesha. Mimi siku naenda kuna nini nilimwambia hadi wale nani. Yule mama nikamuonyesha, mbona na dola hizi hapa. Umeziona? Umeziona kweli? Kaziona. Muulizeni. Nikamwambia mbona lakini zipo kwenye plan nyingine. Hii plan ya kufanya kitu hiki na hiki, hela yako ikiingia cheki yake nakupa hii hapa sasa. Because me I'm so black and yani mimi niko black and white nakwambia like this is this, this is this. Kwa hiyo wewe ukichukulia kila mtu ana advantage yake anataka kuchukua kwa mtu. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida sana.
Poa poa mzee baba. Umetisha.
Lakini sasa ingekuwa Marekani mambo hayo ndo anafanyaga yanakuwa makubwa zaidi.